Tandale Modern Market construction project is a strategic project worth 10.2 billion Tanzania shillings from central government and is being implemented in Tandale County. The strategic market of Tandale is important for the resident of Dar es Salaam because it will be more involved in the trade of grain products as well as other products. This project is being implemented as implementation of CCM Manifesto for the 2020 to 2025 general election, with the aim of ensuring that it improves all market infrastructure so that the trader can do business and run their lives, and thus enable councils to achieve these goals. This is KM Media 5. We show everything about this new market. My name is Mlindwa Amada. Behind the camera is Mosa Ibrahim.
This one is ground floor where you can find variety fruits. But here behind me you'll see the sugarcane. You see these trucks, they containing sugarcane. They're coming from all the way to the interior of Tanzania, but they bring it here in Dar es Salaam at this local market, Tandale market. This one, they created this market in a modern way. This ground floor, it will provide the services like those fruits. If you want fruit to buy, you can come here at the ground floor. You can buy at the Huli or retail. It's on your choice. But KM Media 5 will show other upper floor. We'll go there with our chairman of this local market, Tandale market. Tupo kwenye ground floor ambayo yenyewe inahusika na masuala ya matunda. Kuna matunda tofauti tofauti, lakini licha ya matunda tofauti tofauti, lakini kuna upande wa pili fulani, kuna upande wa miwa ambao kuna kiongozi pia naye ambaye anahusika na masuala haya ya miwa. Shikamoo kaka.
Habari za sasa?
Kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Unatambulika kwa jina gani na upo hapa kwa mazingira gani?
Naitwa Hamisi Abdalla Kinugwa, kama mfanyabiashara wa soko la miwa la Tandale, lakini vile vile ni mwenyekiti wa kitengo cha miwa Tandale.
Mwenyekiti wa kitengo cha miwa.
Naam.
Kwa hiyo na maana unaijua miwa hasa katika mazingira haya ya Tandale?
Naijua in out.
Zamani miwa ilikuwaje kwenye upande wa kuhifadhi, hasa katika upande wa soko? Tulikuwa naona zamani miwa inapaki kwa chini fulani, lakini sasa hivi mmepangiwa sehemu ambayo ya ground floor kwa chini huku na sehemu maalum. Wewe kama kiongozi unaweza kujielezeaje?
Mwanzo kabisa tulikuwa kwenye soko ambalo lilikuwa halijavunjwa kabla ya ujenzi, na tulikuwa kwenye mazingira ambayo kidogo yalikuwa na nafuu, lakini mara ya pili sasa wakati tunapisha ujenzi tulilazimika kwenda barabarani. Serikali ilituombea maeneo ya barabarani, tukawa tunafanyia biashara barabarani Naam.
kipindi cha ujenzi. Aha, lakini sasa hivi mazingira yamekuwa tofauti sasa. Wewe kama mwenyekiti unaisemeaje?
Kwa kweli sasa tuna enjoy kwa kiasi fulani, tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa awali. Wakati ule tulikuwa barabarani, tunagombana na watu, watoto wanadondekewa na mizigo, watoto wa shule tunajua wanapita pita sana pale. Wakati huo biashara tulikuwa tunaingia kwenye mazingira magumu kama hivi unavyoona zinakuwa zimeshuka chini. Zinapokuwa zimeshuka chini kwenye jua kali, kwenye mvua, kwa hiyo unakuta tulikuwa na mazingira magumu sana ya kupata hasara kwa kipindi kifupi.
Inaoza miwa.
Inaoza miwa. Na inakauka wakati mwingine ikikutana na jua.
Jua ikikaa sana pia wewe inakauka.
Inakauka, inakauka. Naam, naam.
Kwa hiyo jua ni tatizo pia na mvua ni tatizo, lakini balance.
Tatizo na mvua ni tatizo, inatakiwa iwe balance. Yeah.
Lakini mimi nimeshukuru sana kwamba kuona kwamba utaratibu sasa hivi kidogo uko tofauti na huku, na ni sehemu sana rafiki, hata mvua ikinyesha hamna jua, hamna mvua, labda unless sijajua mazingira kwa leo mvua imenyesha lakini hatujaona maji hapa.
Kwanza nipende kupeleka shukurani za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Dr.
mama yetu,
Samia Suluhu Hassan, ambaye ametuwezesha kutujengea eneo kama hili, soko kama hili kubwa kabisa. Linatufanya sisi tuenjoy na biashara zetu kuendelea kukaa katika mazingira yaliyokuwa salama, tofauti na awali ilivyokuwa mwanzo wakati soko lilikuwa linajengwa. Sasa hivi kwa kweli kukata misingi labda tu mtu aje na bidhaa ambayo haina quality, lakini akija na bidhaa yenye ubora, mimi naamini anafanya biashara kwa kipindi kirefu zaidi.
Mimi nikushukuru sana bwana. Sisi ni KM Media 5, tunasema kwamba tunakupa tano. Sema KM Media 5.
Okay, tano.
Bado tunaendelea kupiga story ama kuongea na wafanyabiashara wa soko hili la Tandale, hasa wa mama ambao wao wapo kwenye floor ya kwanza. Like I said kwamba kuna floor kama mbili ama tatu, tukia tumeanzia chini kabisa, lakini hapa tupo kwenye upande wa mboga mboga ama matunda. Vipi hali mama?
Salama kabisa.
Kwema.
Nzuri kabisa.
Unatambulika kwa jina gani?
Naitwa Pili Adamu. Ni mfanyabiashara kwenye soko la Tandale, nauza mboga mboga za majani.
Upo kwa muda gani au toka uanze biashara hii, kabla au badala ya soko hili jipya kuwepo ndio umeanza biashara?
Nimeanza kabla ya na miaka kama 20 au 19 hivi.
20 ama 19? Mboga mboga unazipatia wapi?
Mboga mboga hizi nachukulia Ilala. Ilala sokoni. Hao wanatoa Mbezi au Morogoro, zingine zinatoka sana Morogoro.
Sasa tunachukulia pale.
Wewe unatoa mboga mboga kutoka Morogoro mpaka hapa kwa muda gani sasa? Uga unafika hapa saa ngapi kwenye biashara kwanza?
Wale wakulima wanatoka Morogoro nafikia Ilala. Mimi natoka Ilala saa 11 nenda kuchukulia Ilala ndo nafikisha hapa.
Kwa biashara sasa hivi kwa wewe ikoje tofauti na mara kwanza?
Sasa hivi ni changamoto. Toka tuhamie soko jipya, nafikiri naona wateja hawajajua kama sisi tushaingia kwenye hili soko jipya. Kwa hiyo tunapata wateja wachache sana. Kwa hiyo biashara imekuwa changamoto, haitoki kama vile tulivyokuwa nje ya soko, tulikuwa tunauza vizuri.
Mtu alishazoea kwamba pita barabarani anachukua.
Anachukua. Mtu akipita barabarani anaona mboga nzuri anachukua. Lakini sasa humu mpaka mtu ajue kama tumeshaingia ndani. Yaani takiwa labda tuzoee hadi tukae hata mwezi au miezi miwili, watu ndio watajua kama soko la Tandale limeisha na watu wapo. Kwa hiyo
Kwa mwanzo mwanzo mgumu wanasema.
mwanzo mgumu sana kweli.
Lakini ukiangalia na mifumo ama miundombinu ya soko lenyewe lilivyotengenezwa kwa ajili ya huduma nyinyi utoaji kwa wateja zenu, wewe unalionaje?
Mfumo mzuri tu, soko liko vizuri tu. Sasa wale wateja tu ndio hawajajua kama tuko tumeingia ndani. Kwa hiyo wengi sana hawajajua kama soko la Tandale limeisha, bado hawajajua.
Kwa hiyo inaelekea kwamba viongozi wafanye promotion, labda watangaze bwana, jamani soko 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 soko,
Watufanyie wepesi huo ili watangazie watu kwamba soko la Tandale limeisha na ili wateja wajue kabisa ile soko limeisha, ili tupate wateja kwa wingi. Tufanye biashara.
hata promotion fulani ambayo inaonyesha bwana, jamani soko lipo wazi sasa hivi.
Tunataka yani wateja, viongozi wetu watumie changamoto hizo ili tuitiwe wateja waingie kwa wingi tufanye biashara.
Wewe unaishi maeneo ya Tandale?
Mimi naishi Tandale hapa hapa.
Tandale maeneo gani?
Tandale sokoni kwa nyuma ya soko hapa.
Ah, nyuma ya soko. Shukuru sana.
Nashukuru sana.
Tuko kwenye floor ya kwanza ambayo yenye biashara ya matunda, ambapo chini palikuwa na biashara ya matunda lakini kwa ujumla, lakini kwa juu ni rejareja na bidhaa mbalimbali kama vile matunda ya nyanya, kuna vitunguu hapa, kuna malimao. Lakini nipo na mmoja wa wafanyabiashara ambaye yeye atajitambulisha, lakini ni bahati kabisa. Vipi hali?
Safi za kwako?
Poa.
Niko fresh.
Unatambulika kwa majina gani?
Naitwa Pendo Prosper Katale.
Upo kwenye biashara hii ya masuala ya matunda na nini kwa muda gani?
Matunda na mboga mboga.
Kwa muda gani?
Na miaka 5 mpaka sasa hivi.
Mitatu.
Mitano.
Ah, okay, biashara unaionaje?
Biashara ni nzuri, ila kwa sasa hivi hali ni ngumu, kuna ugumu kidogo, lakini sio vile. Tunashukuru Mungu, riziki tunapata.
Unaposema soko jipya, kwa wewe kuna tofauti gani wa zamani na sasa hivi?
Utofauti upo mkubwa sana. Kwa sababu sasa hivi tupo soko jipya. Soko la mwanzo wateja walikuwa washatuzoea. Sasa hivi tulivyohamia humu ndani, yaani mtu mpaka akifika pale mbele aanze kukutafuta. Uangalie Pendo yuko sehemu gani. Mwingine mpaka akukosa anaondoka moja kwa moja, hawezi kurudi.
Kwa kiingia lazima ile ushamba ule wa soko.
Yaani hapo ndio uchangamfu. Kwa hiyo kinachokifanya mimi si niko huku mwisho. Na maana mimi nikimwona mteja wangu yule kule namfuata.
Wewe maana unaona jikuta kwamba ndoka huku naenda kumwinda mtu kule.
Namfuata.
Sio bwana, kuna hichi kuna hichi kuna hichi.
Yaani hata kama kashachukua tayari, lakini akishaona yule kakaa sehemu fulani, siku nyingine anakuja direct. Yaani haulizi. Akifika anachukua. Tunashukuru Mungu anaanza kuja kidogo kidogo, sio tofauti na mwanzo. Mwanzo kwa tunaona mwanzo mgumu, lakini sasa hivi
Wewe unaishi maeneo gani mitaa hii? Tandale.
mimi naishi Tandale bondeni kwa Mandela.
Bondeni kwa Mandela. Na kwa wewe sasa unaweza ukasema kwamba kitu gani labda ungeshauri viongozi ambao wa soko hili kwamba wakitumie ili waweze kuhamasisha watu wapajue?
Yaani hapa watumie tu mfumo wa kisasa kulitangaza soko viongozi wetu. Viongozi
Hao waletee Diamond Platnumz.
ikiwezekana.
Bwana aje hapa Platinum hapa bwana, jamani soko hili hapa.
Aha, aweke matangazo, apige picha nini ili wateja wetu wazidi kuongezeka. Tunahitaji wateja wapya. Sawa. Hatutaki wale, tunataka wateja waongezeke, yani kila siku waongezeke wapya.
Ni hapa tupo na wafanyabiashara kidogo tofauti, tupo kwenye upande wa nafaka, lakini kwa upande wa mchele nipo na mzee wangu hapo. Vipi hali mzee?
Salama vipi?
Shikamoo.
Marahaba za saizi.
Salama. Unatambulika kwa jina gani?
Mimi kwa jina naitwa Shabani Guni, mfanya biashara katika upande wa nafaka, mchele, hususan namba moja ni mchele, maharage. Tuko kwenye soko hili, tumehamia kutoka barabarani, tumehamia katika tarehe 12 na hususan mpaka leo tarehe 27 bado mazingira tunaona ni mazuri na bado watu wanaendelea, na leo ikiwa ni hatua nyingine ya pili ambayo ya kuendelea. Kama hatua ya chini watu wameshakamilika huko chini kwenye miwa, matunda, hapa kati hapo unaona nafaka, hapo tuliposimama hapa ni mchele, kuelekea huko mkono mwingine huko ni maharage, mbele yetu kule kuna rejareja na vitu vingine ambavyo nyanya nini unaviona. Leo imekuwa ni hatua ya tatu katika Ina maana chini ya underground afu inaingia hapa juu kwenye vizimba. Leo ndio kwa tarehe 27 ambao ni watu leo walikuwa na andikishwa majina, walikuwa wanaitwa majina ya vizimba, hususan kila mtu ajue kuwa yeye namba yake itakuwa katika maeneo gani. Na zoezi hilo nashukuru leo kuanzia hapa nani wa manispaa amekuja na kushirikiana na viongozi wa soko na wafanyabiashara wenyewe. Mpaka sasa hivi naona zoezi limeenda vizuri na kila mtu kajiridhisha na kuondoka na maazimio yaliyotolewa na hususan uongozi, kuanzia uongozi wa soko hususan mpaka ngazi ya manispaa, kila mtu kwa uelewa na maazimio, semina, kila mtu keshaipata kwa uweledi.
Kwa kweli biashara unaionaje badala ya kutoka kipindi kile tulivyozoea kwamba wafanya biashara hususan upande wa nafaka kama hivi michele mvua barabarani, lakini sasa hivi mpo sehemu maalum ambayo unajua hata usalama, mvua, jua, kuharibu bidhaa zenu?
Yani kwa sasa hususan kuanzia tuanze kuingia biashara ni kidogo imeshajionyesha kuwa ni nzuri na watu wengi wanaingia kuangalia kwanza na mandhari ya soko ilivyo. Tandale ya zamani walikuwa wanaiona watu wako barabarani, lakini sasa hivi Tandale imeshabadilika, imekuwa Tandale ni soko ambalo la kimataifa ambalo limekaa vizuri. Hususan kuna watu ambao hizi dakika za mwisho kujua kuwa watu watahamia ndani. Wengi kama kuna jamaa zetu ambao au vijana wetu ambao wako mikoani waliacha kama gepu ya wiki mbili hivi, lakini kuanzia leo Jumanne kuendelea Jumatano kuendelea, kwa maana hata wewe utakavyokuja kupita hapa utaona mizigo mingi imeshaja ambao ni grade tofauti tofauti, na watu utakuta watazidi kuongezeka. Na hata hivi tayari watu wengi wanakuja, unaona kipita hapa wanaenda kwenye matunda, kwenye miwa, kwenye mboga mboga, akirudi kwenye nafaka. Yani tayari kuna uweledi ambao wakubadilika katika mzunguko wa kibiashara.
Wewe una muda gani kwenye biashara hii?
Mimi nina muda mwingi kuanzia 1990, kuanzia tuko soko la pembeni 1990.
2090. Bwana.
Naona niko katika soko biashara nafaka.
Biashara hii ya nafaka au biashara Wewe unaijua hasa?
Naijua vizuri, ambao mimi hata kama wewe kwa mchanganuo wa kupata semina kwangu unaweza ukaja kakuelezea kwa biashara hii inatakiwa hivi, kuna hii inatakiwa hivi, hii inatoka wapi, naona na hii msimu wake upo katika mazingira gani, unaona. Hususan biashara kwa mfano unakuta kwenye nafaka hii unaweza ukawa kama mchele unakuwa na grade karibu tatu. Kwanza kuna namba 1 ni super, kuna grade ya pili, kuna grade ya tatu ambayo ni 3, alafu kuna 4, alafu unakuja kuna ambao ile ya mwisho wakati wa grade inakuja unatoa ile chenga, ambao chenga hususan ni gani? Chenga ni ya vitumbua, ambao ndio mzunguko wa mchele huo. Na maharage
Kwa mfano kama mchele huu hapa ambao wa 1800, wewe unaweza kauzaje?
Hapa ndio bei ambayo inauza hapa ni reja reja.
Hii ndio bei elekezi 1800. Huu ni super au ni grade gani?
Huu bei ya kawaida hii 3. Unaona ni grade ya tatu.
Hii grade 3.
Ya tatu hii. Hii namba 2, alafu kuna 1. Unaona super ile ambayo unaikuta 2500 ambayo ndio inaendelea katika mzunguko huu.
Hiyo grade kwa mfano kama vile hii grade 3 ni 1800. Grade 1 inakuwa grade gani?
Grade 1 inakuwa 2500. Mwingine inaweza ikawa hapo 2600, lakini hususan kwa sasa imesimama kwenye 2500.
Na tukiangalia background yetu hii yote ni michele au ni bidhaa tofauti tofauti?
Yote ni mchele. Unakuanzia hapa kwa maana kama hii hapo unavyoona ni sample. Kwamba mtu akitaka hii kwa mfano hii jumla hapa mmeiweka hapa, lakini ukitaka gunia hapa kwa mfano kama ni kilo 100 tena kuuzia pale kwa 1700, ambao ni bei ambayo iko kwenye jumla, ambayo ni bei ya jumla.
Yani kwa wengi waliozoea.
Unaona, kwa maana hapo mpaka 1600 upo, 1400. Unaona katika, lakini mwezi huu ndio huu 1400 ndio ilikuwa inapotea. Kwa sababu kidogo mavuno kuanzia mwezi wa 5, mwezi wa 4 mpaka wa 5 wa 6 walishamaliza. Kwa maana sasa hivi kila mtu amehifadhi mpunga. Unaona, kwa maana sasa hivi 1400 ishapungua. Sasa hivi hapa bei ambayo imebakia kwa sasa kwa sokoni unaikuta ambao siku bei ni ndogo, unaikuta 1500, 1600 ambayo ndio bei iko sasa, ambayo imezunguka mzunguko wa jiji la Dar es Salaam.
Naam, nafikiri huyu ni mmoja wa mfanyabiashara ambao upande wa nafaka, lakini kwenye upande wa michele lakini kuna vitu vingine vingine, kuna maharage, kuna vitu kama hivyo. Lakini tumejaribu kuangalia pia na gharama na vile vile utofauti ambao walikuwa zamani walivyokuwa nje, lakini sasa hivi wapo katika maeneo ambayo ya kisasa kabisa. Nafikiri utapata kuona kinachoendelea katika soko hili. Mimi nikwambia kwamba tunaendelea kukuonyesha nje na ndani ya soko hili kwamba utofauti ukoje, zamani ilikuwaje, lakini sasa hivi ikoje katika soko hili jipya. Nipo na mwenyekiti wa soko la Tandale. Hili ni soko jipya ambalo tumezoea kuona kwamba Tandale ukipita kunakuwa na bidhaa mbalimbali zimepangwa barabarani, lakini kuna utofauti Tunamshukuru sana. Hizi ni pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nimepata wasaa wa kukaa na mwenyekiti kuniambia bashasha za soko hili jipya. Mwenyekiti, hali yako?
Nzuri kabisa. Habari
Wema. Shikamoo.
Marhaba.
Jina lako unatambulika kwa jina gani na upo kwa nafasi gani katika soko hili?
Ya, naitwa Juma Dikwe, ni nafasi yangu ni mwenyekiti wa soko hili la Tandale, soko ambalo ni kubwa na ni soko zuri kabisa la kimataifa. Na sasa tumekwenda kwenye mabadiliko makubwa sana. Hapo awali tulikuwa kwenye local kabisa, watu walikuwa wanafanya biashara barabarani, lakini sasa tumeingia kwenye soko ambalo tunaweza sasa kuweza kuhudumia wafanyabiashara wa ndani na wa nje. Tuko international zaidi, national na international zaidi. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo naviangalia ni kwamba soko letu sasa lina mgawanyiko. Wale ambao wana bidhaa kwa mfano lina floor, tuna underground, tuna hiyo level ambayo inafuata, gorofa ya kwanza ndio hii ambayo tuko na gorofa nyingine inafuata, karibuni gorofa tatu sasa. Lakini kitu ambacho tunakiangalia kule chini kwenye eneo ambalo la Shimoni, tunatumia bidhaa zote zile za matunda, miwa, mahindi mabichi, vitunguu na kadhalika. Ukija kwenye level inayofuata hapa tuna vitu vya aina mbili. Tuna nafaka kwa asilimia kubwa, bei ya jumla, lakini pia kuna bidhaa za rejareja kama nyanya, matunda, viungo na kadhalika kwa ajili ya rejareja pia. Hiyo tumeweka hivyo kwa sababu ya kusaidia eneo hili liweze kuonekana katika muonekano wote. Na ukija hapa tuliposimama leo ndio tulikuwa tunagawa haya maeneo kwa wafanyabiashara 400 karibuni 50.
450.
450 kwenye hii floor watakuwa wanahudumu kama wafanyabiashara wajasiriamali wa rejareja ambao wao hapa zitauzwa bidhaa mchanganyiko. Kuna dagaa wakavu, kuna mchele rejareja, kuna mahindi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hapa ni eneo ambalo floor nzima hii itahudumia wafanyabiashara wa rejareja, lakini ni eneo ambalo litaleta mabadiliko makubwa sana kwa wajasiriamali, hasa kina mama. Kitu ambacho nakiangalia kwamba tunamshukuru sana kweli kabisa, congratulations mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla, kwa sababu wanaenda kuibadilisha Tanzania, wanaenda kuibadilisha Afrika, kwa sababu Tanzania ni sehemu ya Afrika ambayo ninaona hizi zilikuwa ni ndoto, tulikuwa tukiona watu wenzetu wa nchi za nje mambo kama haya, lakini sasa tunayo sisi hapa Tanzania. Na Mama Samia anajaribu kuangalia ni namna gani anabadilisha level ya Watanzania kuiona Tanzania ndio nchi pekee mahali salama pa kuishi.
Kabisa. Mwenyekiti, labda nikukatishe kwamba zamani tumezoea kuona kama tulivyosema kwamba ilikuwa mazingira ya barabarani na hivi, lakini sasa hivi mambo ni ya kisasa na tumeona leo mmewapangia maeneo ambayo wafanyabiashara kama 400 na lakini visehemu viportion ambavyo na wao kila mtu atajibu kufanya biashara yake kwa rejareja. Ule mwitikio sasa, kwa sababu ni kitu kipya, ni mambo usasa. Unajua tushazoea Tanzania mambo yetu tunapanga tu chini tunauza na nini, lakini hapa unaweka katika sehemu ambayo meza ambayo imejengewa vizuri kabisa. Kama tunakiangalia tupo kwenye upande wa mabucha. Mwenyekiti kanaleta sehemu ambayo ya mabucha, labda nimpe mic atupe kidogo utalii wa ndani kidogo. Mwenyekiti, utuelezee.
Tunaona kabisa haya ni mabucha ya kisasa kabisa ambayo tumesema kwamba hili soko, kwa sababu tunasema ni international market. Kwa hili soko ni lazima lihudumie wateja wa aina zote. Tuna hapa tunahudumia, tuna mabucha 8 ambayo kimsingi ni kwamba tuna nyama za aina zote. Tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kuku, tuna everything. Kwa sababu tunahitaji kuona kwamba kila anayeweza kufika kwenye hili soko anaweza kupata hizi huduma na apate huduma bora, sio bora huduma.
Mtazamaji wa KM Media 5, tunajaribu kuonyesha kama unavyoona haya mazingira ni eneo limetengwa maalum kabisa kwenye upande wa nyama ama mabucha maalum, lakini kwa pembeni pale kuna sehemu ambayo ya maji, unaweza ukanawa hapa kama shughuli zako, kama brother hapa kakaa na angalia zake view hapo nje, maji yapo. Mwenyekiti kajipanga, maji yapo. Kama unavyoona mtazamaji, maji yapo na soko ni la kisasa.
Lengo kutaka kuonyesha kwamba ufanisi hususan kwenye upande wa masoko. Hii ni nguvu za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini viongozi wetu akiwa mwakilishi hapa mwenyekiti wa soko hili la Tandale. Mimi niseme kwamba tunashukuru sana mwenyekiti, tunashukuru sana lakini pia na timu yako kuweza kufikiria jambo kama hili, lakini vile vile serikali inapokuashika mkono mpaka tumefikia katika level hii.
Yeah. Kwa kweli hata mimi natoa pongezi kubwa sana kwa sababu hii ni ndoto ambayo imechukua miaka mingi sana. Imechukua miaka mingi sana, lakini kitu ambacho najaribu kuangalia sasa, ushauri wangu kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, tutunze miundombinu yetu ili angalau sasa serikali badala ya kuja kujenga tena eneo kama hili iendelee kwenye maeneo mengine na mengine ili taifa letu liweze kusonga mbele.
Sio imejengwa kisasa tena karibu haribu tena vioo tena.
Haitakiwi. Kwa kweli tutalisimamia vizuri, na kwa sababu wananchi wetu wamelipokea vizuri. Soko hili lilikuwa hapo awali tulikuwa 1000 wafanyabiashara kama 1050, lakini sasa tunategemea kuingiza wafanyabiashara 2500.
Bwana.
Kwa hiyo unaona kwamba ni namna gani idadi kubwa ya watu ambao watahudumu afya za binadamu kwenye eneo kama hili.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Amina pia.